Majina naitwa Meshack, presidential candidate 2027, the only man who can beat Ruto. Hata saizi nimetoka kugawa omena Kiambu, watu wanasema Ruto nyumbani, Ruto nyumbani. So I want to talk about the insecurity issue in Northeastern. Pale Northeastern kuna makabila zinapigana na serikali is very slow kuenda pale kuangalia shida iko wapi. Serikali yenyewe, waziri wenye wako kwa serikali ndio wanasusia ile ghasia inaendelea. Leo nimeona Northeasterners wa Somali wameweka ngamia zao katika mashamba za Wakamba zinakula mahindi. Hii ni ungwana kweli na tuko na serikali? Hii ni ungwana kweli tuko na serikali? What is Ruto doing? Ruto as a president, you have the mandate to protect and defend Kenyans. Wale Wakamba ni Wakenyans. Unaona, vita imefanyika Mwingi, wamejaribu kuprotest MP zao, hatuoni hata leaders wakienda pale, hatujaona hata rais, hatujaona hata leaders wakienda pale. Please, twendeni pale tujue shida ni nini, tusaidie wale watu. Kuna gari jana imepatikana ikienda Garissa, iko na manguo za polisi, mabunduki na weapons zilikuwa zinaenda pale. Lazima tuambiwe nani, tunataka uchunguzi kamili, tuambiwe nani alikuwa amefanya hiyo mambo, ameweka hizo manguo zinaenda Garissa. Tafadhali serikali, come down in Garissa, between the boundary between Garissa and Kitui County, bring peace there. We have all the equipment, we have all the trained police personnel. Please, can you rescue our brothers? They are fighting. People are being dismembered. Some people are being wengine wanaacha makwao, wanaumia. Serikali hawako pale kwa ground. So please, mi naambia serikali ya Ruto, tafadhali tuende tukaa na wenzetu pale Ukambani. Tumeangalia Mwingi pale matown pale kumekuwa na demonstration, mabarabara zimefungwa. Hii inamaanisha kuwa wale watu hawasikii mzuri, wale watu wamevamiwa. They are only expressing their severe dissatisfaction with the government security services, please. So naomba Ruto na Waziri Murkomen, tafadhali twende tucamp pale Kitui, the border between Kitui and Garissa. Na wanasiasa tafadhali tuingilie mambo kama ile. Hawa ni Wakenya, Wakenya wetu, na inafaa tunawa protect as politicians. Asanteni.